Wa maji. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya tumeweka bilioni 466.9 kwa ajili ya hatua mbalimbali ambazo zinalenga kukabiliana na jambo hili. Hatua ya kwanza, Mheshimiwa Rais, tunaenda kujenga ICU kwa mpigo katika kila hospitali za rufaa maalum mikoa pamoja na baadhi ya wilaya, ambapo sasa tunaenda kuongeza ICU 72 kutoka 5 zilizokuwepo katika maeneo hayo. Hii ni kwa ajili ya hali iliyokuwa inajitokeza mgonjwa anapokuwa ameshafika hatua ya kuwekwa ICU, kama anatokea katika eneo ambalo hakuna huduma ya uangalizi ya aina hiyo, maana yake uwezekano wa kunusuru maisha yake unakuwa umeisha sana. Mheshimiwa Rais, umeyafanya haya kwa kuwapenda Watanzania na kuwajali maisha yao. Mheshimiwa Rais, tunaenda kununua na vifaa vyake vya kisasa kwenye hizo ICU zote 72 zinazoenda kuongezeka, na fedha yake tayari imeshatengwa takriban bilioni 54. Mheshimiwa Rais, tunakwenda kujenga miundombinu ya kutolea huduma za dharura za kisasa, zile EMDs, katika hospitali ya taifa, hospitali za rufaa, mikoa na baadhi ya wilaya, mikoa yote na baadhi ya wilaya ambazo ziko katika maeneo ya kimkakati, zikiwepo ambazo ziko pembezoni, ambazo ziko mbali na hospitali za kisasa na zile ambazo zinapitiwa na maeneo ya ajali pamoja na yale ambayo yako katika population kubwa pamoja na kwamba sio mkoa. Jumla zinaenda kuongezeka hospitali 105 kwa mpigo kutoka 10 zilizokuwa na facility ya aina hiyo kwa mpigo. Mheshimiwa Rais, tunaenda kama ambavyo wote tunakubaliana, jambo lingine ambalo ni la muhimu sana katika kukabiliana na jambo hili ni huduma, ni upatikanaji wa magari ya kubebea wagonjwa, ambulances. Mheshimiwa Rais, tunaenda kupata ambulances 20 za kisasa ambazo katika nchi yetu tuliwahi kuwa nazo 2 tu. Tunaenda kuongeza 20 kwa mpigo, na tunaenda kuongeza ambulances za kawaida ambazo zitaenda kwenye halmashauri zetu 375. Kwa wastani wa kila halmashauri na maeneo ya kimkakati yanaenda kupata ambulance moja moja, lakini pia na magari ya huduma za chanjo 214 kwa mpigo, ili huduma hiyo na yenyewe iweze kufanyika.